Nyakati wa Kwanza 16 kuanzia mstari wa 4. Mtataka muwe huku kabisa, kama kamba ni ndefu mje huku. Neno la Mungu linasema, akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Asafu mkuu wao na wapili wake Zekaria na Yeieli na Shemiramothi na Yehieli na Matithia na Eliabu na Benaya na Obedi Edomu na Yeieli wenye vinanda na vinubi, naye Asafu mwenye kupiga matoazi. Nao makuhani Benaya na Yahazieli wenye baragumu daima mbele ya sanduku la agano la Bwana. Watu hawa walikuwa wanapiga vyombo, lakini si kwa ajili ya watu kucheza. Vyombo vya ibada havipo ili watu wanengue viuno, vinatakiwa na vyenyewe vimsifu Mungu, vimshukuru Mungu, vimshuhudie Mungu. Ulikuwa na fitina, leo utazipokea. Leo ni nguvu mpaka jioni, tutatoka na nguvu hapa. Unachotakiwa ni kusikiliza mtumishi amesema nini. Tulipewa muda hapa, watu wapokee nguvu, tunakwenda kazini. Watu wakupokea wakajibana. Debora, sikiliza, naongea huko eh? Nakagua hapo. Unapojibana unayejikosesha ni wewe. Kila kitu na wakati wake. Hata injili wameimba ina wakati wake. Ikifika kusikia walikataa. Sasa leo vyombo viimbe tenzi namba 10. Tenzi namba 10. Askofu Ayubu msaidizi yuko wapi? Askofu msaidizi Ayubu Mwangu. Wanapo baadaye tutaingia, tutaimba kwa maneno. Tenzi namba 10. Andaa, sogea hapa. Tenzi namba 10 inasema usinipite Mwokozi. Sawa? Sawa? Mwambie jirani yako sasa ni maombi kwa vyombo. Ongeza sauti, Yesu asitupite. Ongeza sauti, Yesu asitupite. Hema ile, hema hiyo hapo. Simama juu. Kaa. Simama. Kaa. Simama. Piga kelele za haleluya hema hiyo. Umeshafunguliwa. Umeshafunguliwa, kaa. Kwa hiyo ni halisi, usinipite Mwokozi. Atakayefungua moyo, Roho Mtakatifu hata kupita, hata kupita, atakufata hapo hapo. Sisi hatujui una shida gani, yeye anajua una shida gani. Karibuni. Bezi ishuke kidogo, solo ipande.
Kwa hema hii, kuweni karibu hapo, nguvu za Mungu zinatembea. Usimtoe, mwache. Lengo la Mungu ni kupokea nguvu. Ni mfariji peke yake, hakuna mwingine. Kaa kwa kutafakari, na wewe ndani yako useme usinipite Mwokozi, asikupite katika neema ya toba, neema ya kuachiliwa, neema ya kusamehewa, neema hii ya kusimama kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya kanisa. Uhai unarejeshwa, nguvu ya maombi inarejeshwa, ujasiri unarejeshwa, yote yaliyopotea yanarejea. Fungua moyo, ni kazi ya Roho Mtakatifu, si kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Roho Mtakatifu.